Karibu sana kwenye Skonga kama kawaida. Yes, tunafanya lile ambalo limetuleta hapa, kutoa elimu juu ya mazingira, kutoa elimu juu ya upandaji miti, lakini pia kujenga tabia ya upandaji miti na utunzaji wa mazingira especially kwa wanafunzi na vijana kama hivi ambavyo unaweza kuwaona. Leo hii unaona tuna miche yetu hii hapa. Hii ni miche ya matunda. Kuna mwembe hapa, kuna mparachichi, au sio bwana? Alafu kuna mpera hapa kama unaweza kuona. Yani hii ni miti ya matunda ambayo tutaipanda hapa ndani ya misitu sekondari. Jamani, mazingira,
Panda mti ishi kijani.
mazingira,
Panda mti ishi kijani.
tunakuambia mazingira yetu sisi ni kupanda mti na kuishi kijani, na tutakuwa nao VIVOENERGY. Tutakuwa tunatoa zawadi, au sio bwana, za t-shirt, kofia na wristband kwa wale ambao watapata maswali. So kama vipi wewe kaa na sisi mwanzo mpaka mwisho, dakika 30 zenye ujazo wa elimu, maarifa, taarifa, lakini pia uweze kujifunza kutoka kwetu namna gani ambavyo mazingira yanatusaidia sisi kama vijana, au sio jamani? Mazingira.
Panda miti ishi kijani.
Alafu sasa tushangilie kwa pamoja basi. Panda mti, ishi kijani. Plant a tree ama grow a tree, live green. Kama kawaida niko na mazawadi hapa, au sio bwana, kutoka VIVOENERGY wanakuambia panda mti ishi kijani. Niko na kofia, niko na t-shirt pamoja na wristband kwa ajili ya vijana. Hii hapa ni Q&A, question and answers, kwenda kupima mbongo za majirani zangu wa misitu sekondari juu ya mazingira, nijue kama wako vizuri, wanaelewa juu ya mazingira ama namna gani. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa. Wewe unaitwa nani?
Mzima. Faustin.
Kidato cha ngapi Faustin?
3.
Kidato cha tatu. Vizuri kabisa. Ukizungumzia mazingira, si ndio? Tunazungumzia vitu vyote ambavyo sisi vinatuzunguka, si ndio? Mimi nataka nijue ni njia gani za utunzaji wa mazingira unazozijua wewe?
By planting trees and avoiding cutting trees.
That's one, two.
Avoiding deforestation.
Deforestation ni ukataji wa miti, si ndio? Vizuri, nyingine? Amejitahidi lakini, au sio? Umejitahidi. Haya, vaa kofia yako namna hiyo. Alafu sema panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijanja.
Onyesha pale jinsi ambavyo unapanda mti. Onyesha jinsi unapanda, unachimbua shimo namna hii. Chimbua shimo, afu unaweka mbolea kidogo, afu unaweka mti wako pale, afu unaweka kidogo udongo, unamwaga maji namna hii, au sio bwana? Sema tena panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Yes, panda mti ishi kijani. Kama kawaida tunatoa elimu juu ya upandaji miti na mazingira. Njoo, njoo, njoo. Mambo vipi?
Poa vipi?
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Uko vizuri kabisa.
Niko fresh.
Kuitwa nani wewe?
Naitwa Harriet.
Harriet, unasoma kidato cha ngapi?
From 3C.
Form 3C.
Eh.
Safi kabisa. Harriet, I want to know. Si ndio? Okay. I want to know. Effects of deforestation. Two effects of deforestation.
I'm forget. I'm forget.
You forget.
Yeah.
True.
Yes.
But you know what deforestation is.
I'm forget.
Umesahau.
Yeah.
Jamani, tunakuna na kichwa na naye. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa?
Mzima.
Uko vizuri kabisa?
Nipo vizuri.
Unaniona au unanidere?
Nakuona tu.
Unaniona au nidere? Vizuri kabisa. Sawa. Swali langu mimi linahusu mazingira, au sio bwana? Swali langu mimi linahusu nini? Mazingira. Mimi nataka mnitajie zile human activities ambazo zenyewe zina affect au zina degrade the environment. Human activities that they lead to environmental degradation. Two activities, nitajie two activities.
Viwanda na ingine yani kuchoma taka ovyo au kudumbukiza taka kwenye vyanzo vya maji, hiyo pia zinaathiri mazingira.
Sawa. Bwana, huyu jamaa amejitahidi, wacha nimpatie zawadi yake, au sio bwana? Safi kabisa. Hii zawadi yako, au sio bwana?
Umejitahidi au sio? Wote kwa pamoja tuseme panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Safi kabisa. Hii hapa ni Q&A, tunaendelea. Twende kule. Njoo. Hii hapa ni Q&A Misitu Sekondari. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani wewe?
Haitham.
Aika, kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili, safi. Na wewe unaitwa nani?
Yvonne.
Kidato cha ngapi Yvonne?
Kidato cha pili.
Kidato cha pili. Safi kabisa. Safi kabisa. Mimi nataka niweze kujua kutoka kwenu, si ndio? Wao wanasemaga kwamba wasichana ndio wao wanahakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo, si ndio? Mimi sasa nyinyi nataka mniambie, au sio bwana? Nataka mniambie, tunaweza vipi kutunza vyanzo vya maji? Umeona? Vyanzo vya maji. Mnavijua vyanzo vya maji? Tunaweza vipi kutunza vyanzo vya maji?
Cha kwanza tusichafue, kwa sababu watu wengine wanatupa ovyo vitu vya plastiki baharini.
Safi kabisa. Na wewe kwa upande wako tunaweza vipi kutunza vyanzo vya maji? Kila weekend tunaendaga kufua nguo, tukafue kwenye vyanzo vya maji pale. Sababu pale mtoni pale tukafue nguo zetu pale. Bwana, sisi tunafua pale mtoni kila siku.
Tunafua.
Kwa nini sahihi kufua?
Kufua
Pale mtoni. Na kumwaga sabuni kwenye maji.
sio sahihi kwa sababu unaweza ukaua samaki.
Kaua samaki na kitu gani kingine? Tukipeleka wanyama je pale wakanywe maji, wakanyage, wajisafishe kidogo, tusafishe wanyama kwenye vyanzo vya maji, ni sahihi?
Sio sahihi.
Kwa nini? Kwa sababu gani?
Wanakunywa maji machafu.
Maji machafu. Wao wanyama wanywe maji, waendelee kunywa maji au tu au wasinywe maji?
Wanywe lakini watu
Au wanywe lakini sio vya vyanzo vya maji, si ndio? Sawa kabisa. Mimi nafikiri vyanzo vya maji ndio vinatakiwa tuvilinde, au sio? Tusipeleke wanyama kwenye vyanzo vya maji, tusifue bwana kwenye vyanzo vya maji kama mto, baharini, au sio bwana? Alafu kuna watu wengine wale waga wanajisaidiaga kwenye maji. Kweli si kweli?
Kweli.
Wewe unawaambiaje wale watu wanaojisaidia kwenye maji wale?
Waache hizo tabia, wasijisaidie kwenye maji.
Yaani mtu anatoka zake huko anaenda mtoni pale ana mambo yake anayaacha pale. Eti wewe unaona ni sahihi kweli?
Hapana.
Sio sahihi.
Ndiyo.
Unamwambiaje?
Aache kufanya hivyo kwa sababu ni uharibifu wa mazingira.
Uharibifu wa mazingira, au sio bwana? Safi kabisa. Mimi wacha niwape zawadi ya huyu dada alikuwa ameongea vizuri sana. Nimwachie zawadi yake, na dada naye amejitahidi, huyu hapa nipatie zawadi yake, na dada huyu hapa naye aliongea vizuri sana, apatie zawadi, na huyu naye apatia vizuri sana. Hawa mimi niwape zawadi, au sio bwana? Hebu waonyesheni zawadi zenu pale. Waonyesheni zawadi zenu pale. Muonyeshe zawadi zenu, waonyeshe. Alafu zisomeni zimeandikwaje zawadi zenu hizo.
Panda mti ishi kijani.
Zimeandikwaje?
Panda mti ishi kijani.
Panda mti.
Ishi kijani.
Panda mti.
Ishi kijani.
Bwana, hawa hapa vijana wanakuambia panda mti ishi kijani. Hata mimi pia ninakwambia panda mti ishi kijani. Asante sana kwao VIVOENERGY ambao wao ndio wametupa nguvu ya kuweza kutoa zawadi kama hivi ambavyo unaweza kuwaona, au sio bwana? Vijana wana kofia, vijana wana t-shirt kama hivi. Mimi natoa zawadi kwa kijana ambaye anapatia swali, na hao wanatuelimisha kuhusiana na mazingira, sababu wao ndio vijana ambao baadaye wanakuja kuwa taifa la kesho, au sio jamani, si ndio?
Ndio.
Hii bwana, hii ilikuwa ni Q&A ndani ya Misitu Sekondari. Mimi na kifuko changu cha zawadi kama hiki, nikija kwenye shule yako hakikisha unapata swali, au sio bwana? Na kampeni yetu kama kawaida bado inaendelea, panda mti ishi kijani. Kwa pamoja mimi nataka tupande mti afu tuishi kijani kwa pamoja, au sio bwana? Tunafanya ile action ya kupanda mti, tunachimbua shimo namna hii, tuchimbue shimo kwa pamoja, tunachimbua namna hii, au sio bwana? Afu tunaweka mbolea kidogo. Mbolea kidogo, afu tunaweka mti wetu pale pa, si ndio? Afu tunaweka kidogo mchanga, udongo, afu tunamwagia maji namna hii, afu tunaongeza kidogo udongo, afu tunamwagia tena maji namna hii, afu tunasema panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Usiondoke kwenye TV yako, more things are coming. Shangwe la kutosha.